Hao waliotangulia ni Adventurer, wako chini ya walimu wao kwa ustadi mkubwa kama unavyoweza kuona, lakini huku nyuma kuna kundi kubwa pia la Pathfinders, watafuta njia, nao wanaingia katika utaratibu wao ulio mzuri kabisa, katika mpangilio mzuri. Wataingia hapo na watapata kuimba nyimbo za vyama. Na hivyo nipende ku ndugu wazazi na wote wageni waalikwa na wenyeji tuliopo hapa, tutasimama wakati watakapokuwa wamefika hapa. Hapo mbele maelekezo tutayafuata na tutaziimba nyimbo mbili kwa ukakamavu na kwa utulivu mkubwa, kwa heshima lakini kwa utaratibu wa nyimbo hizo.
Standing step. Standing step. Attention, attention, exercise, start. Standing step. Standing step. Parade. Halt. Guide one. Right turn. Guide. Parade. Halt.
Niwaombe wazazi na wageni sote tuliopo katika eneo la mkutano tusimame kwa utulivu na miguu yetu ikiwa sawa. Wewe simama tu, hata kama uko hapa hakuna mtu atakaye kushikia kiboko, lakini simama. Ndio uzuri wa vyama vyetu, utiifu ni jambo la kwanza. Tunasimama na tutaongozwa katika nyimbo ya mbili za wavumbuzi na chama cha watafuta njia. Karibuni.
Sasa tunaweza kuketi. Basi kwa utulivu kabisa, kabla adventurer hawajaondoka, tusimame tupate kuomba kama mianzo ya programu yetu. Karibuni. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa kuwa umetuongoza kufikia masaa haya. Tunapoendelea na programu hizi, tunaomba zikalete utukufu mbele zako. Roho wako akawe pamoja nasi hata mwisho, katika Kristo Yesu tunaomba, amen. Basi adventurer watakuwa wanatoka katika utaratibu wao wakati instrument ikiwaongoza, na Pathfinder watasalia hapa kwa ajili ya programu inayoendelea. Hao ni adventurer wakiwa na mwalimu wao. Walimu wao wako wengi sana. Na wao wanafurahishwa sana wanapokuwa wanajifunza chini ya mwalimu wao, na hao wanaondoka. Wanaondoka kwa sasa, lakini baadaye watarejea tena kwa ajili ya programu yao maalum. Sasa hivi wanawachia kaka zao na dada zao ambao ni Pathfinder, ambao na wao katika miaka michache iliyopita walikuwa katika darasa hilo hilo, na wao walivyohitimu basi wakaingia katika darasa la watafuta njia. Wao wanawapisha kaka zao waweze kuendelea
Parade. Mark time.
namna hiyo. Hao ni Pathfinder wanaendelea na programu yao. Karibuni tuweze kushuhudia vyema.
Parade. Halt. Right and left dismiss.
Wapendwa, habari za jioni tena. Good evening. Is this evening or afternoon? Good afternoon. Oh, good. Karibuni katika kipindi hiki kizuri cha uvishwaji pini na nishani wa vijana wetu katika shule hii ya Agape. Tunamshukuru sana Mungu kwa masomo waliojifunza, nishani na taaluma yote kwa ujumla ambayo imefanywa na walimu katika shule hii. Programu hizi zimekuwa baraka sana makanisani kwa kadri zinavyoendeshwa. Tunategemea kwamba pini wanazopewa na nishani wanazopewa, tungetegemea kuona keki nyingi hapa. Sijui kama mmeshakuja nazo wazazi, na maua na mashada. Mzee CPA, nimekuona mashada na makeki, maana hiki ndio kipaimara chenyewe. Kwa hiyo wazazi, Kama hamjaleta mkafanye huko mnakoenda. Hakuna siku nyingine, sikukuu nyingine zaidi ya hii. Sehemu nyingine leo mapambo na mapulizo yamejaa, maana wazazi wamekuja kusherehekea mtoto anapanda daraja. Haleluya wazazi. Mmesahau keki? Ndio hivi muandae. Nishawatangazia, wamesikia. Kwa ni sherehe kubwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato hii tunaifanya leo. Hakuna sikukuu nyingine atakayofanyiwa zaidi ya hii. Kwa hiyo tuichukue kwamba ni kitu kikubwa kwa vijana wetu wa kanisa hili. Kwa next time mnapokuja, kama bado yuko mtoto, andaeni mashada, andaeni makadi ya congratulation, yote yale. Haleluya. Ambao tumeshawaelekeza huko, huwa tunakulaga keki nyingi tu. Kwa hiyo tunaomba mtuletee tuwe tunakula hata sisi. Sasa tutakula saa ngapi? Kwa hiyo leo ni sikukuu kubwa sana kwa kanisa hili la Agape. Watoto wetu watakuwa wanapewa, wamefanya kazi kubwa sana, sio mchezo. Kusoma taaluma, huku yuko darasani, huku anatakiwa asome nishani. Mtasikia taaluma ambazo wamesoma hapa. Tutakapomkaribisha Mwalimu Christopher, mtaalamu wetu na mtaaluma wa idara hii kwa hapa katika shule hii, mtagundua kwamba wamefanya kazi kubwa sana na wanahitaji pongezi kubwa sana. Nakumbuka nilipofanya wakati niko darasa la Friends, nilipewa zawadi ya pipi kidonge Arusha. Kilikuwa cha maana sana kile kidonge. Mnazifahamu kipipi kidonge? Wengine hamkuzifahamu. Ile pipi kidonge nilikalili Zaburi 23. Nilipopewa ile nilikalili mafungu mengine mfululizo mengi, nikapewa kagari ka taxi. Enzi hizo kale ka taxi kale kakanifanya nikalili mafungu mengi zaidi, nikaingia darasa la companion. Nikasema, sasa msiponipa zawadi nitaendeleaje darasa la pili? Wazazi, naomba mlione kwamba hili jambo ni zito, na tukitoka hapa kafanyeni kitu nyumbani kuwapongeza hawa majamaa. Sio tu si mlikuwa kanisani, hamna, walikuwa shule. Kesho mnawaletea mashada ya kwetu ya leo ya kwapi? Ndio tunayaomba. Hayajafuta, hela mnazo, mtununulie, mtatupa hata nyumbani kwamba hii ilikuwa ni ya Pathfinder. Waweke pale. Hii ni kwa sababu umepewa cheti na kanisa. Tunakutunuku hiki hapa, zawadi hii inakaa akilini hata miaka 100 ijayo. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo mchana wa leo tunamkaribisha Mwalimu Christopher. Tuna imani kwamba Pathfinders wote tayari wako hapa kwa ajili ya programu hii. Tunapoianza tutakwenda kwa haraka sana. Tunamwomba Mwalimu Christopher tupe history fupi, walianzaje na taaluma walizozisoma, alafu tuingie kwa program. Mwalimu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Karibuni Agape. Nashukuru sana mchungaji kwa nafasi hii, lakini pia nitumie nafasi hii sasa kuwakaribisha wazazi, wageni waalikwa na wanafunzi wote wa Agape katika hafla hii ya kuwapongeza vijana wetu ambao wamekuwa wakijifunza mafunzo mbalimbali nje ya mtaala wa masomo ya kishule. Historia fupi tu kwamba mchungaji, tangu mwaka jana tulihitimisha hapa. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu ni tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tulihitimisha takribani wanafunzi 33. Lakini tunashukuru Mungu mwaka huu sasa tunaenda kuhitimisha zaidi ya wanafunzi 85. Shauku yetu ni kwamba wanafunzi wote walioko katika shule hii waweze kuhitimishwa masomo haya. Lakini sasa wakati mwingine changamoto zilizo nje ya uwezo wetu, wakati mwingine kwa watoto kutoka wazazi. Kwa hiyo unakuta kwamba tunahitimisha wale ambao wameamua wao kujifunza na kujitolea katika masomo haya. Kwa mwaka huu Tulikuwa masomo yetu tulikuwa tunafundisha wanafunzi wote, ila mpaka kufikia kuhitimisha hawa ni wale ambao wameonyesha nia na wazazi wao wameonyesha nia ya kushirikiana pamoja nasi, lakini pia na wanafunzi pia wote wameonyesha nia ya kujifunza. Ila sasa hawa wazazi wameonyesha nia ya kutuendelea kutushika mkono kukabiliana au kuendelea kuwatengeneza vijana hawa. Kwa hiyo leo wanaoenda kuhitimishwa wa tafuta njia wako 58, ili hali wavumbuzi wako 28. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tumepiga hatua toka 33 sasa tuna 80 karibia na 6 na 88. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, na nipende kuwashukuru wachungaji wanaendelea kututia moyo, lakini pia na kutushauri zaidi kwamba ni kipi tunachopaswa kufundisha. Kila awamu inatokea tunaambia tufundishe hiki. Kwa hiyo na sisi tupo tunaendelea kushirikiana nao kwa ajili ya kuwatengeneza vijana hawa. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeweza kujifunza nishani tofauti tofauti, na tumejifunza takriban nishani 9. Na hapa tuna ambazo tumeweza kujifunza, tumejifunza masuala ya mitandao ya jamii, kwa Kiingereza tunaita internet. Ni moja ya nishani ambayo tumewafundisha hawa vijana. Tunawapa zile basic skills, japo zingine wanaweza kaenda kuzipata hapo baadaye kwa kiendelea kujifunza zaidi. Wamejifunza habari ya mitandao ya jamii. Ndani ya hapo wanajifunza namna ya kutafuta vitu katika mitandao kupitia kompyuta, wengine kupitia simu na kadhalika. Lakini pia tumewafundisha habari ya bendera. Tuna bendera mbili, kuna bendera ya taifa na kuna bendera ya chama kama mnavyoziona hapo. Kila bendera ina rangi zake, lakini zina maana yake. Na hii ni moja ya kufundisha vijana hawa uraia na utu wa kutii nchi yao, lakini na kujua vile ambavyo vilivyopo katika bendera hiyo vina maana gani, sio kwamba ni rangi tu zimeweka hapo. Lakini tumewafundisha habari ya kilimo, namna gani wanapaswa kuanzisha bustani ndogo ndogo wakiwa bado wangali wadogo, lakini namna gani wanapaswa kushiriki hata nyumbani kuwasaidia wazazi hata kilimo. Lakini pia tumewagawia na miti ambayo wamepanda wao wenyewe pale chini na wanaendelea kumwagilia. Mungu akipenda, mvua zinavyonyesha tutaendelea kula matunda na mengine wameendelea kula sasa hivi. Wanamwagilia wao wenyewe. Mnasemaje? Lakini pia tumefundisha nishani ya mazoezi ambayo kila Jumapili saa 12 asubuhi wanaamka, tuna mazoezi mpaka saa 2. Baada ya hapo wanaenda kuoga na kuendelea na shughuli zingine za kutwa. Lakini kuna habari ya mawasiliano kupitia alama, ambapo imekuwa kwetu ni desturi kwa wanafunzi wote kupewa hizi taaluma ambayo wanafunzi wote kuanzia chekechea mpaka darasa la 7 tumekuwa na walimu ambao wamekuwa wakija huku ambao wamekuwa wakiwafundisha, na yumkini sasa hivi tunaenda kuhitimisha wanafunzi 19 ambao watapewa vyeti vya serikali na vya CHAVITA. Lakini na hao wote walioko hapa, hata hao wadogo na wenyewe bado wanajua kuwasiliana kwa lugha za alama, kwa sababu wote shule nzima wamekuwa wakifundishwa hapa. Lakini tunaendelea kuwafundisha habari ya uwakili. Uwakili ni pamoja na kutunza miili yao, lakini ni pamoja na kutengeneza mahusiano yao na Mungu wao kwa namna moja au nyingine, lakini pia hata kwa kumtolea zaka na sadaka. Tumeendelea kuwafundisha habari ya ushonaji. Uzuri tuna wataalamu wa ushonaji hapa, wamekuwa wakiwapa zile basic ni namna gani, ni kipi wanachopaswa kukifanya katika kushona nguo, ni vipimo wanapaswa kuzingatia ni vipi, lakini hivyo. Kwa hiyo wakitoka hapa wakiendelea kupata wazazi wakiendelea kuwasaidia, wakanunulia hata cherehani pia na kuwapa mafunzo zaidi, wanaweza wakawa mafundi wazuri tu wa kujishonea nguo na si kwenda kwa fundi mwingine tena. Lakini pia tumewafundisha habari ya matembezi. Tulishafanikiwa kufanya matembezi mara moja tu hapo kipindi cha nyuma, lakini bado tunaendelea kuwafundisha vijana namna gani wanapaswa kutembea, haswa kwa kufuata alama, ikiwa wamepotea au ikiwa wanatafuta njia haswa. Kwa hiyo tunawaelekeza kwa kufuata alama, lakini na kufanya matembezi hayo. Na nyingine ni habari ya ufundi bomba, ambao tunawapa ile basic skills, kwanza kujua vifaa vinavyotumika katika masuala ya ufundi wa bomba, lakini pia na ufundi bomba ni nini, Na kwa nini tunakuwa na maji mengine, maji taka na maji safi, miundombinu yake ikoje. Kwa hiyo tunapa hizo basic, lakini pia ikilazimu tunawapeleka kwenye baadhi ya kuonesha vifaa ambavyo wanapaswa kuvifahamu kwa majina yao. Kwa hiyo kwa hawa tangu tumefungua rasmi mafunzo haya mwezi wa 3, japo hapo nyuma tumekuwa tukifundisha toka mwaka jana. Baada ya kuhitimisha hapa tuliendelea na masomo, lakini rasmi kwa mwaka huu tumefungua madarasa haya mwezi wa 3 tarehe 2 rasmi kwa mujibu wa kalenda ya idara ya huduma za vijana. Kwa hiyo tukaendelea nao na tunaendelea kuwafundisha, si kwamba kuhitimu hapa sasa ndio wamemaliza, la hasha, bali mafunzo yanaendelea zaidi kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na ujuzi ambao utawasaidia hapa na hapo baadaye wanakokwenda mbele. Kwa hiyo hao walikuwa ni watafuta njia, lakini pia kwa upande wa wavumbuzi pia na wao wameweza kujifunza tuzo mbalimbali ambazo kwa wao kwa umri wao tunajifunza habari ya tunda la Roho, wanapaswa kujua tunda la Roho ni nini, lakini pia wakajifunza habari ya adabu. Tunafundisha habari ya adabu, namna wanapaswa kutii wazazi, kuwatii wakubwa, hata kwa wadogo wanapaswa kuheshimiana wao kwa wao. Lakini pia hata wao pia tunafundisha habari ya uwakili. Uwakili, namna ya kutunza miili yao, lakini namna ya kumtolea Mungu na kadhalika, kuwa mawakili wa muda na kadhalika. Habari ya uwakili ni pana zaidi, ambao tunaendelea kuwafundisha pia hawa wavumbuzi. Lakini jambo lingine ni habari ya maombi. Tunafundisha namna wanapaswa kuomba. Kwa hiyo walipo pale wanajua kuomba kila mmoja. Kwa hiyo usishangae akitoka hapa akija nyumbani hujaenda kulala na kwambia mama hatujaomba. Mkubalie, mwambie mwanangu nimekuja tuombe. Piga magoti, omba naye. Kwa hiyo tunawafundisha hilo na wanajua kuomba. Lakini tumejifunza ni tuzo nyingine ya msaidizi wa nyumbani. Tunafundisha namna gani wanapaswa kuwasaidia wazazi nyumbani hata wawapo nyumbani wakati wa likizo. Ndio maana mkiona wakati mwingine wakija nashangaa hata visoksi anajua kujifulia mwenyewe. Nguo zake zingine wanapaswa kujifulia. Anasaidia mzazi kuosha vyombo, anamsaidia mzazi hata kupalilia. Usimzuie mtoto hata kama unaona halimi kama unavyolima wewe, hata kama anapiga hatua moja anasimama, usimzuie, maana ndio unamjengea moyo wa kusaidia kazi. Kwa hiyo unashangaa kadri anavyozidi kukua anakuwa na moyo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwafundisha namna wanaopaswa kuwa msaada kabisa nyumbani, kuwasaidia wazazi. Tunaendelea kuwafundisha habari ya Biblia, namna kujikariri mafungu, lakini na kujifunza Biblia sehemu ya kwanza na ya pili. Lakini pia kitu kingine tunafundisha habari ya mazoezi na wao pia. Wote hawa kama nilivyosema awali, siku zetu za Jumapili kila siku asubuhi saa 12 wote tunakuwa nao uwanjani, tunafanya mazoezi ya viungo, tunacheza michezo mbalimbali, tunafanya mazoezi. Baada ya hapo wanaenda kujifanyia usafi wao binafsi na kuendelea na shughuli zingine za kila siku. Kwa hiyo hawa nao wana tuzo zao kama ambavyo nimekwisha kuzisema hapo awali au ambavyo nimekwisha kuzisoma hapa, ndizo wamekuwa wakijifunza. Kwa hiyo mashauku yetu au ombi letu kwa wazazi ni kwamba haya tunayowafundisha hapa wanapokuja nyumbani, hebu sasa na nyie muendeleze zaidi ya pale ambapo sisi tumefikia, kwa sababu unakuta kwamba tunaweza tusiende zaidi, mkifika nyumbani wazazi mnawasaidia. Basi baada ya kusema hayo
Jamani wazazi, mnasemaje? Wale ambao walikuwa wanafuliwa nguo za ndani adventurer, mkawakague ninyi. Acheni kuwapa wafanyakazi kufua nguo za adventurer. Simama mzazi pale, muangalie anafua, mpe max. Mpeleke bustani, mwambie mwagilia. Kila kazi ya adventure atakayopewa hapa na mwalimu, anarudi nyumbani kamsimamie wewe. Nadhani ndio maana mnaona kwenye ile nembo yao ya adventurer hapa ina watu watatu. Upande huu mwalimu, upande wa katikati mwanafunzi, upande huu ni mzazi. Idara ya adventurer wanafundishwa na watu watatu: mwalimu, mzazi na Watu wawili na mtoto mwenyewe. Kwa hiyo wanayowaambia hapa walimu, mwende nyinyi myachukue yale masomo mkayapitie ili muanze kuwafundisha. Wale watoto ambao wanaamkaga saa 2 kule nyumbani kwenu na wanasikia, tunawatangazia mapema waamke kama wanavyoamka huku. Tumemaliza. Haleluya jamani. Nina furaha leo kumkaribisha kiongozi wetu wa kazi katika union yetu ya Kusini mwa Tanzania, Pastor Andrew Emmanuel, mkurugenzi wetu wa vijana katika union yetu. Karibu sana kwa investor hii katika conference yetu. Ni investor ya pili kuifanya, na kama ulivyosikia ripoti inafanya vizuri na shule yetu inaendelea kuwa vizuri, na tunaamini mwaka kesho tutakuwa na investor kubwa ambayo itahusisha wafanyakazi pia. Wafanyakazi mnasemaje jamani? Ya, tuna imani Mungu ataendelea kutubariki. Kwa hiyo mchana huu tutaanza moja kwa moja. Namuomba mtaaluma awaite wale vijana ili tuingie kwa program kwa haraka. Asante sana.
Asante. Basi niombe watafuta njia, mtasogea hapa mbele, mtapanga mistari kama mlivyokuwa katika mistari yenu. Labda niseme hili kwamba waliojifunza ni mengi, lakini kwa leo na kwa kutokana na kuzingatia muda tutagawa cheti kimoja. Vyeti vyao vipo vya kutosha, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kugawa vyeti vyote kulingana na masomo yao, lakini pia hata nishani zao zote kwamba tutaweza kuwapinia zote hapa. Tutawapa moja au mbili na tutawapa cheti chao. Baada ya hapo zingine zitaenda kubandikwa au kushonewa kwenye mikanda yao ambayo watakuja nayo nyumbani. Kwa sababu ya muda tutatoa nishani moja moja ili kwa sababu ni wengi pia. Hivyo niombe tafadhali muda huo mtembee tu kwa mwendo wa kawaida, mje hapa mbele mpange mistari. Kwa hiyo ndugu wazazi, tutawabania hii hapo moja ambao watakaopewa, ili baada ya hapo zingine zitakuja kushonea mikanda yao, kwa sababu kipini na stapler mwisho wa siku inatoweka, zinaanza kudondoka. Kwa hiyo tutatoa moja hapa, kisha tutaendelea na nani. Master Guide, naomba mtulie kwanza tu, baada ya utaratibu utakaotolewa basi Master Guide mtakuja. Niombe wale waliokuwa na zile stapler tafadhali msisogee hapa mbele, mtusaidie ili ziweze kutusaidia kwenye kazi baada ya hapo. Na baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe mchungaji kwa maneno. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati watafuta njia wanajipanga hapa, najua mstari ni mrefu, lakini basi hebu tujipange mistari miwili ya wa girls, mistari miwili mbele, boys mistari miwili nyuma, ili tusipanue sana duara, tukae katikati. Boys rudini nyuma kidogo, afu girls nendeni mbele. Pangeni nanyi mistari miwili hapo ili tusitawanyike mno. Wakati wanajipanga, niseme jambo hili kama ambavyo mkurugenzi wetu alieleza asubuhi juu ya idara ya huduma za vijana. Katika idara ya huduma za vijana ndani yake tuna vyama kama ilivyoelekezwa. Tuna chama cha wavumbuzi miaka 4 mpaka 9, tuna watafuta njia miaka 10 mpaka 15, tuna mabalozi miaka 16 mpaka 21, na tuna vijana wakubwa miaka 22 mpaka miaka 30 na kuendelea. Na hao wote wanasajiliwa kwenye vyama hivi vyao makanisani kupitia kwa viongozi wao wanaoitwa wakurugenzi wa vyama na viongozi wa vyama wakubwa. Kwa Adventure na Pathfinder tunatumia jina wakurugenzi kwa sababu wanawaongoza, lakini kwa mabalozi na vijana wakubwa tunawaita viongozi maana wanawaongoza pia katika namna ambayo ni njema. Na pengine ni mzazi yuko hapa anasema, mwanangu anasoma Agape na anahitimu sasa na huenda atahitimu baadaye, lakini nimempatia uniform na amejifunza masomo haya na napenda aendelee.
Ataendeleaje akiwa nje ya Agape na pengine hajapata fursa ya kwenda Kitungwa au Iringa Adventist ama Geita Adventist ama TAPS Tanzania Adventist Primary School au CAPS Kongowe Adventist Primary School? Kama hajapata fursa ya kwenda huko anafanyaje? Sasa kwenye chama cha vijana tuna wanachama wa aina tatu. Aina ya kwanza ni mwanachama anayeingia kwenye idara ya vijana kwa mujibu wa umri wake, kwamba ni kijana. Lakini tuna wanachama ambao wamevuka umri wa ujana, ule tunaofahamu miaka 30. Hata mimi nimeshauvuka, Mwakasweswe alishauvuka, lakini tuko humu humu na wengine wengi. Sisi tunaingia kwenye chama hiki kama wanachama waheshimiwa, tunaitwa wanachama waheshimiwa. Yaani tulishapita huko kwa mujibu wa umri, lakini sasa umri umetupita, lakini tunatamani kuendelea kuwa sehemu ya vijana. Kwa hiyo tunawaita wanachama waheshimiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatuzeeki. CPA Haruni, hatuzeeki humu ndani. Hatuzeeki. Hata leo nilikuwa naongea na bwana mmoja ananiambia ni master guide kwaya Manzese. Angaza kwaya. Yuko wapi yule rafiki yangu? Huyo hapo. Ananiambia ni master guide wa miaka mingi. Lakini mpaka leo ni master guide na anaimba. Kwaya Angaza, Bwana wabariki sana. Kwa hiyo tunamsajili. Lakini tatu, tuna mwanachama anayeitwa huyu ni mwanachama ambaye ana umri wa wanachama au amepita umri wa wanachama na sio muumini wa imani ya Waadventista wa Sabato, ila anapenda mafundisho ya idara ya huduma za vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Huyo tunamuita mwanachama changamano. Kwa hiyo tunamsajili. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa, ikiwa una mtoto hapa na pengine wewe si muumini katika imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini unatamani mwanao aendelee kupata malezi na mafunzo haya, kule nyumbani tafuta kanisa lolote la Waadventista wa Sabato lililo karibu na wewe, halafu mpeleke mwanao, waambie viongozi wa kanisa kwamba mimi sio Mwadventista Msabato, huenda siku moja nitakuwa Mwadventista Msabato, lakini natamani mwanangu aendelee kujifunza mambo haya. Wao watampokea na watamsajili. Atakuwa anakwenda siku za Jumamosi anajifunza, na Jumapili unaenda naye kanisani kwako kama kawaida. Yaani mpaka hapo sio msabato, ila anajifunza. Jamani, Bwana asifiwe. Anajifunza mambo ya vijana, na wakati huo anahudumu kanisani kule. Hata kama anahudumu altare, anapuliza chetezo, anaendelea kuhudumu. Lakini siku wanapofanya huduma za vijana kanisani kama hivi, anashiriki kama mwanachama changamano. Kwa hiyo usipate wasiwasi mzazi ulioko hapa kwamba sasa ni akitoka hapo ataenda wapi. Hapana, tunampokea. Tuna shuhuda nyingi za watoto wa namna hiyo na wamefanya vizuri kabisa na Bwana anatukuza kupitia kwao. Sasa watafuta njia mlioko mbele yangu, naomba mgeuke mnitazame. Kwa kuwa mmejifunza chini ya walimu wenu, na leo tunakwenda kuwatunuku kwa kuwapa cheti na kuwapa nishani ambazo mmefaulu. Na kwa sababu mmekuwa na juhudi na jitihada na kanisa linatambua juhudi zenu, na jitihada zenu. Ndio maana kanisa linawapatia hizi awards. Sasa naomba tuelewe vizuri pamoja na wazazi. Unapokuwa sehemu ya chama hiki kama mwanachama, ukashona uniformu hii kwa fedha yako mzazi, ukishaiwekea nembo hii katika kofia na uniformu hii jinsi ilivyo, hii tayari ni mali ya kanisa. Yaani hakuna kanisa lingine lenye dhamana ya hii uniform. Kwa hiyo uniformu hii haivaliwi mahali popote kwa kadri ambavyo mwanachama anapenda au mzazi anapenda uniformu ivaliwe. Inavaliwa kwa matukio yake maalum. Hii hatuvai kwenda sokoni, kwenda kwenye harusi, kwenda kwenye sherehe au nyumbani. Kwa hata wale wazazi ambao si waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na tunawapongeza na kuwashukuru kwa kushona sare uniformu ya vijana. Hii uniformu inavaliwa kwa matukio maalum. Kwa anaporudi nyumbani aitunze. Aitunze. Na watafuta njia mlioko hapa leo tutawapatia cheti. Hiki cheti tunachowapatia ni mali ya kanisa. Na baada ya cheti tutawapatia nishani. Hii nishani tunayowapatia ni mali ya kanisa. Licha ya kwamba ni mzazi ameigharamikia, ametoa fedha, amenunua, lakini ni mali ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu ni dhamana ya kanisa. Hakuna shirika jingine lenye hii kitu isipokuwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na baadaye mtapewa pini za kuhitimu madarasa. Pini hizo ni mali ya kanisa, unazivaa kama hizi, si ndio? Mtazivaa baadaye, lakini ni mali ya kanisa. Hata wale wakubwa huwa tunawaambia master guide kwamba ni mali ya kanisa. Na siku ukikoma kuwa Mwadventista Msabato, wakati hatuombei, yani hatuombei kabisa, lakini anapokoma kijana kuwa Mwadventista Msabato, yani ameikana imani, ameiacha imani wakati fulani, basi sare ya chama pamoja na vifaa vyote vinapaswa virudi kanisani, maana si mali yako. Jamani, Bwana asifiwe. Utabaki na viatu vyako, utabaki na soksi zako, lakini suruali na sketi na shati na kofia na mkanda na hizo nishani na pini na skafu, vyote unabeba unapeleka kanisani kwamba hii hapa mali ya kanisa. Halo? Kwa hiyo ninyi hatuwaombei, tunaamini wote hapa mtaendelea na imani na Bwana awasaidie, awawezeshe. Wangapi wanasema kwa neema ya Bwana Mungu nisaidie nidumu katika imani hii mpaka utakapokuja mara ya pili. Bwana awabariki sana. Tusimame tuombe. Na tunapoomba wanaume huwa tunavua kofia. Kwa hiyo wanaume vueni kofia. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru, asante kwa neema yako. Vijana hawa wamejifunza masomo haya na sasa tunakwenda kuwapatia zawadi ya kazi walioifanya. Tunawatunukia vyeti na nishani na tuzo, dhamana ya kanisa. Wasaidie kama wanavyotamani mioyoni mwao, wasiache imani hii, wakakue katika wewe siku zote za maisha yao, hata utakapokuja mara ya pili wakute katika imani, wakute katika tabia njema, ili waungane nawe Yesu Kristo katika uzima wa milele. Ndilo ombi letu na tumaini letu katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina.
Niombe Master Guide wote mje upande wa pili hapa. Ninatambua Master Guide waliopo katika kanda yetu ya 8 na ambao wametoka nje. Niwaombe sasa mkaribie maeneo haya kwa ajili ya kuanza shughuli yetu. Master Guide wanaohusika ni wale walioko katika sare ya chama cha watafuta njia kama wanavyoonekana, nyeupe na kijani au full green, yani kijani kiujumla. Karibuni. Niwaombe watafuta njia msogee hatua tatu nyuma sasa. Rudi tena hatua tatu nyuma. Bas, hapo hapo. Basi tunaenda kuanza zoezi la kugawa vyeti. Tafadhali niombe mtusaidie kuondoa hizi mic hapa mbele kwa ajili ya kuepuka usumbufu. Tutaanza kwanza kugawa vyeti, kisha baadaye tutarudi kwenye nishani. Nitakuwa nikisoma majina hapa na utakapokuwa unasikia jina lako utasogea haraka sana kwa ajili ya Sawa. Ikiwa wazazi unahitaji kupiga picha na mwanao, tafadhali msogee upande wa kule, tutoke huku ili wana watakuwa wanatoka hapo wakielekea kule. Tafadhali mkae upande wetu wa kulia. Kwa sasa tunaanza kwa ajili ya kupokea vyeti. Sawa. Yeah. Basi utakaposikia jina lako tembea mwendo wa kawaida na kuja hapo utapokea cheti chako, utasogea kule, baadaye utarudi kwenye mstari, baadaye utakuja kuja kupata nishani yako. Jina la kwanza utatembea mwendo wa kawaida, ila utembee kwa haraka kwa ajili ya kuokoa muda na kusogea upande wa pili, baadaye unarudi kwenye mstari kwa sababu tutarudia nishani. Yeah, ukisikia jina lako nyosha moja kwa moja kwenda kwa mkurugenzi wetu Pastor Andrew, hapo hapo unapokea cheti chako. Jina la kwanza ni Priska Victor. Jina la pili ni Glory Mkunda. Jina la pili ni Glory Mkunda. Jina la tatu ni El Glory Shilole. Basi unatoka kule hivi unakuja hivi. Tafadhali watafuta njia mniangalie. Ukitoka hapo unapita mkono wako wa kushoto wa kulia unageuka ndio unakuja kupokea hivi alafu unaenda hivi. Watafuta njia, utakaposikia jina lako pita mkono wako wa kulia, njoo hapa, malizia kwenda kwa mchungaji, maana mpiga picha wako upande wa pili. Elgrole Shilole tayari? Unapita kule unakuja hivi. Okay. Jina la nne Abigail Emmanuel. Tembea kwa mwendo wa haraka. Akifuatiwa na Kelis Mwekwa, Elis Kristoganus, Abigail Machugu.
Naomi B. Victor, Rahab Robert, Salome Tesha. Ikifuatiwa Josephine Mbaga, Priscilla Misana. Alice Mosh, Alice Mosh ikifuatiwa na Marian Pesambili, Kizindaro Mabeyo. Paulsen Msalia, Henry Shashinale, Gladwin Musa, Maureen George, Ellison Diri, Gregory Mdima, Jaron Fimbo, Gregory Jaron Fimbo, Allen Kulwa, Rayford Mtani, Mnubi Mshora, Prosper Namtunga, Elisha Chida, Abieli Mwita, Gideon Richard, Joyce Christopher, Brian Kiwale, Robert Bunzari, Kelvin Daniel, Magambo Mjiga, Semfari Jeje, Alois Sylvester, Gabriel Simba, Catherine Fadhiri, Benadetta Emmanuel, Peter Maembea, Magesa Machugu, Riz Ramadhan, Reyes Ramadhan, Promise Tweve, Fausta Msuya, Heaven Light Richard, John Lamek, Elvis Kachope, Deborah Maneno, Msaid Samuel, Daud Dismas, Nathaniel Sabato, Sara Msiange, Esau Dietrich, Brighton Mbunde, Julius Gamba, Daniel Daudi and Ernest Mbeyale. Haya, baadaye sasa majina ya walimu na nyie mpite mpate vyeti. Okay. Basi walimu kwa sababu ya programu iliyopo. Okay, mjawaleta. Sawa. Walimu, basi walimu na nyie msogee pale.
Bia Malegesi, Rebecca Shish, Mary Ogola, Mandalio Mgata. Sasa mkate. Ameisha. Ya pamoja na hapo kuna majina mengine ambayo hayakuingia katika orodha. Ikiwa sijakusoma jina lako tafadhali naomba upange mstari pale. Najua wapo miongoni mwetu wale watafuta njia, tafadhali naomba upange mstari pale. Yes. Yalikuwa hajaingia hapa katika list hii. Ya Rolin Prince Marwa, Sara Pugutu, Precious Izungo, Baraka Anton, John Richard, James Machibia, Alusato, Elea. Basi ni waombe tena sasa mrudi katika mstari pia. Mtarudi kwenye mstari. Naomba turudi kwenye mstari. Tafadhali naomba mrudi kwenye mstari na vyeti vyenu. Tafadhali naomba mrudi kwenye mstari pamoja na vyeti vyenu. Tafadhali watafuta njia mrudi sasa, baada hatujamaliza zoezi. Naomba mrudi na vyeti vyenu hapo kwenye mstari, tunahitaji kupata picha pamoja ndipo tuende. Okay. Ndugu wazazi, habari ya mataji tafadhali naomba muyaweke baadaye wakiwa wameshapata nishani zao. Kwa hiyo naomba mwaruhusu waje kwenye mstari sasa. Ya, naona vyeti tayari vilikuwa vimeshakusanywa, hivyo basi tunaenda huduma nyingine kwa ajili ya kugawa nishani ya kulingana na. Kwa hiyo watapita watapata nishani. Sawa. Niombe Master Guide tusogee pale chini tuwe na stapler hizo kwa sababu tutagawa, tunazigawa. Naomba Master Guide tusogee hapo chini. Yeah. Nishani ambayo wanaenda kupata sasa ni nishani ya lugha ya alama. Na nitasoma majina na watapita kile nikikusoma jina lako tafadhali nenda kwa hao Master Guide walioko na stapler hizo, alafu utapewa nishani yako hapo kwa kubaniwa kwenye mkanda wako. Okay, naomba nianze kuita majina, naomba kujua.
Basi nitakuwa naita majina manne manne na mtapita hapa, mtaenda pale mbele, utabaniwa nishani yako kisha utarudi kwenye mstari. Naomba nisome Priska Victor, Groli Mkunda, El Groli Shilole, Abigail Emmanuel. Utasimama kati ya hao wanne walio na stapler hapo, utasimama mmoja wapo. Abigail Emmanuel, tafadhali. Yeah. Watakaofuata ni Kelly Mwekwa, Abigail Machugu, Alice Christoganus, Naomi P. Victor. Baada yao kutoka pia na wewe mtajaza nafasi hizo hapo mbele kwa hao wanaenda kupata nishani. Watakao wanaofuata ni Rahabu Robert, Salome Tesha, Josephine Mbaga, Priscilla Misana. Tafadhali naomba tutembee kwa haraka. Wanaofuata Alice Mosh, Marian Pesambili, Kizindaro Mabeyo, Paulsen Msalia. Henry Shashnal, Gladwin Musa, Maureen George, Alice Ondiri. Elis Gregory Mdima, Jaron Fimbo, Allen Kulwa, Rayford Mtani. Mnubi Mshola, Prosper Namtunga, Elisha Chida, Abieli Mwita. Gideon Richard, Joyce Christopher, Brian Kiwale, Robert Bunzari. Kelvin Daniel, Mwagambo Mjiga, Semfar Jeje, Alois Sylvester. Tafadhali muangalie sana hizo nishani kwenye mkanda, huenda zikadondoka kutokana na uimara wa pini. Gabriel Simba, Catherine Fadhili, Benadetta Emmanuel, Peter Maimbea. Magesa Machugu, Rias Ramadhan, Promise Tweve, Fausta Msuya. Evan Wright, Richard, John Lamek, Elvis Kachope, Deborah Maneno.
Msed Samuel, Daud Dismas, Salam Siangi, Prince Marwa, Nathaniel Sabato. Ya mazoezi. Sasa hivi wanapewa nishani ya mazoezi pamoja na hiking. Ngoja za mazoezi, hiza. Esau Dietrich, Brighton Mbundi, Julius Gamba. No. Daniel Daudi, Ernest Mbeyale. Bas na mpaka hapo ni waombe kwamba kama nilivyoomba awali kwamba leo kwa sasa tutagawa nishani moja, zingine tutazishonea kwenye mikanda yao. Kulingana na muda tusingeweza kugawa nishani zote 8, 9 kulingana na muda. Kwa hiyo niwaombe wazazi kwamba hii moja waliopata ni kiashiria kwamba nishani zingine watapewa, tutazishonea kwenye mikanda yao, kisha watakuja nazo nyumbani hivi punde watakapoenda kufunga shule. Kwa hiyo ni wasi watafuta njia wote msogee hapa, msogeeni hapa mbele sasa kwa ajili ya kupata picha pamoja. Tafadhali.
Basi muda huo tunaelekea katika uvishaji sasa tena wa wavumbuzi. Nitawaomba sasa watafuta njia wote. Nitawaomba sasa watafuta njia wote kwamba turudi kwenye viti vyetu. Tahadhari ni kwamba hakikisha hiyo nishani hapo kwenye mkanda wako isipotee. Naomba uilinde, na vyeti vyote tafadhali naomba mvikusanye kwa walimu wenu pale, maana baada ya kuandikwa majina mtaandikwa majina na mtapewa. Lakini cha msingi cha kuzingatia, huu mkanda wako uwe na hiyo nishani uliopewa mpaka pale itakaposhonewa. Naomba uilinde. Na baada ya hapo ni tutaenda katika zoezi la pili kwa ajili ya wavumbuzi, lakini niwaombe niwaalike Angaza Kwaya kwa ajili ya wimbo wakati huo idara ya wavumbuzi inapojiandaa kuja mbele kwa ajili ya huduma hiyo. Basi Angaza Kwaya, karibuni na Mungu awabariki. Tafadhali watafuta njia, naomba mkanda usiuvue, naomba ubaki nao hivyo hivyo, wala hiyo nishani isipotee. Tafadhali sana. Gabriel Simba, Peter Mwembea, tafadhali niombe mpite hapa mbele. Ile ni ombi la pekee ambalo limekuja. Tafadhali Peter Mwembea, Gabriel Simba, tafadhali naomba mpite hapa mbele ya kwaya ya Angaza kwa ajili ya picha pamoja na kwaya mama ya kanisa lako. Tafadhali ni ombi kutoka kwa kwaya. Tafadhali changamka haraka, tukue muda picha itakapopigwa, kisha wataendelea na uimbaji. Zunguka pale mbele.
Musa zitangaze kwa taifa langu Wanaisraeli wote wazishike kumi. Musa, amri ya kwanza, usiwe na Mungu miungu mingine. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya Mungu tena. Amri ya tatu, usijelitaja jina lake Mungu bure. Musa. Amri ya nne, ikumbuke Sabato yake Bwana. Siku sita wewe ufanye kazi zako, siku ya saba Sabato. Siku sita wewe ufanye kazi zako, siku ya saba Sabato. Yohana Patimo alifunuliwa na Yesu mwenyewe amri za Mungu kumi. Zote zilitungwa na Mungu mbinguni kama kumbukumbu katika sanduku lake. Musa, Musa, Musa zitangaze kwa taifa la Wanaisraeli wote wazishike kumi. Musa, amri ya tano, uheshimu baba pamoja na mama. Amri ya sita, usiue saba, usizini na ya nane pia usiibe. Amri ya tisa, usishuhudie jirani yako uongo. Musa. Amri ya 10, usimtamani mke wa jirani yako, wala nyumba yake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala nyumba yake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake. Yesu mwenyewe amri za Mungu kumi. Zote zilitungwa na Mungu mbinguni kama kumbukumbu katika sanduku lake. Musa, Musa, Musa zitangaze kwa taifa la Wanaisraeli wote wazishike kumi. Musa, amri ya kwanza, usiwe na Mungu miungu mingine. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya Mungu tena. Amri ya tatu, usijelitaja jina lake Mungu. Musa. Amri ya nne, ikumbuke Sabato yake Bwana. Siku sita wewe ufanye kazi zako, siku ya saba Sabato. Siku sita wewe ufanye kazi zako, siku ya saba Sabato.
Tunaingia katika kipindi cha pili cha uvishaji wa wavumbuzi. Naomba niwakaribishe wavumbuzi waje kwa haraka, na programu hii inaendelea. Kama mnavyoona wazazi, viongozi walioko hapa mbele tayari wameshabadilisha uniform. Kwa hiyo Master Guides wote pia wanakumbushwa kuwa na uniform 2, 3, 4, 5. Kwa sasa hivi watakaohusika na uvishaji wa adventurer ni wenye uniform, walimu wao ndio watakaovalisha. Naomba waingie kwa haraka kutokana na muda wetu. Asanteni.
Haya, PA System wakaribisha Adventurer. Jamani wazazi, mnaweza kuwa wanapigia makofi tafadhali. Basi nimkaribishe mkurugenzi wa wavumbuzi azungumze machache kabla hatujaingia kwenye zoezi la kumkaribisha mkurugenzi wa idara ya vijana kutoka Union aendelee na programu ya uvishaji. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Walio mbele yenu ni tunawaita ni wavumbuzi au adventurer. Ni baadhi tu ya adventurer katika shule hii ya Agape. Katika ufundishaji wetu tunawafundisha wote, lakini hawa baadhi yao waliopo mbele yetu ni wale ambao wazazi wameonyesha ushirikiano kwa wakati huu kuwa na uniform, kwa hiyo wanawakilisha wenzao. Adventurer ina madarasa 6, ikiwa na kondoo mdogo ambao ni miaka 4, alafu kuna kinda la ndege miaka 5, miaka 6 nyuki wa shuri, miaka 7 mwari wa jua, miaka 8 mjenzi, miaka 9 mkono msaada. Ndio waliopo hapa mbele yenu, na tutawatunuku baadhi ya tunzo ambazo wamejifunza katika madarasa yao, ikiwa wajifunza tunda la Roho, wajifunza kuwa na adabu, wajifunza tunzo ya uwakili, wajifunza tunzo ya maombi, habari ya maombi, lakini walijifunza usaidizi wa kazi nyumbani. Baadhi ya wazazi walioko hapa watakuwa mashahidi. Pasta alikuwa akiwasiliana nao na waliturushia picha ambazo watoto walikuwa wakifanya kazi nyumbani, na hiyo ndio imekuwa shuhuda moja yao ya kuwatunuku siku ya leo. Lakini pia wamejifunza habari ya Biblia sehemu ya kwanza, Biblia sehemu ya pili, lakini pia walioko mbele yetu wamejifunza habari ya mazoezi, lakini pia wamejifunza mazingira. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwakilishi wa watoto walio mbele yenu siku ya leo, na mkurugenzi tunakukaribisha kwa ajili ya huduma. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Adventurer, hebu tusogee hivi kidogo. Kamanda wenu yuko wapi? Usiende. Kamanda yuko wapi? Ehe, waamrishe wasogee hivi kidogo sasa kwa amri zako. Ehe. Unajua wao wanaelewana sana wao kwa wao, kwa hiyo alishawapa salamu na wameipokea. Jamani, Bwana asifiwe. Wazazi mlioko hapa kwa mara nyingine tena nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya na ushirikiano wenu pamoja na walimu. Ni jambo ambalo linahitajika mno, kama ambavyo mkurugenzi alieleza ya kwamba hawa wanahudumiwa na watu wawili, mwalimu, mzazi, na yeye mtoto anakuwa katikati. Kwa hiyo anapata malezi yote, na shuhuda hizo zinadhihirisha ya kwamba wazazi tumekuwa na ushirikiano. Leo wamevaa uniformu hapa wote, wachache kwa uwakilisho. Kwa hiyo niseme tu kwamba walimu wanapokuwa wakitusihi kuonyesha ushirikiano kwa ajili ya kufanikisha idara ya huduma za vijana katika shule yetu, basi niwaombe tu Bwana awe pamoja nanyi kuonyesha ushirikiano. Adventurer wako wengi. Tunaweza tukaona wengine ambao pengine hawajapata fursa ya kuwepo hapa. Adventurers wapo, wako huko wameketi, na hata upande wa Pathfinder mtaona Pathfinder wako wengi sana. Kimsingi karibia tu shule ina watoto wengi tu ambao ni Pathfinder. Kwa hiyo tunatamani mwakani kwa neema ya Bwana tunapokuja hapa kwa huduma kama hii tuwe na Pathfinder wote kuanzia darasa la nafikiri wengi wanaanzia darasa la 5, la 5, la 6, la 7, wote wanajipanga hapa. Jamani, si inakuwa njema kabisa. Njema. Na adventure wanajipanga hapa wote kuanzia darasa la kuanzia chekechea mpaka darasa la 4, wote wanakuwa hapa kwa jambo jema sana. Kwa hiyo tunakwenda kuwatunuku Adventurer, tunawapongeza kwa juhudi na kazi yenu nzuri pamoja na udogo wenu na utoto wenu, lakini mnaendelea kuwa watiifu, mnajifunza, na leo tunawatunuku. Kanisa linawapatia vyeti pamoja na tuzo kama zilivyotajwa. Lakini basi cheti hiki tunachowapatia ni mali ya kanisa. Bwana asifiwe. Ni mali ya nani? Ya kanisa. Amenunua mama, lakini ni mali ya nini? Ya kanisa, sio ya mama, ya kanisa. Na hizi tuzo ni mali ya nani? Mali ya kanisa, si ndio? Kwa hiyo msizichezee chezee. Tunakuwa nazo na tunatamani kuona kile mlichojifunza mkienda nyumbani mnakifanyia mazoezi, tunakiona, si ndio? Wazazi waone umejifunza adabu, wazazi waone adabu, si ndio? Umejifunza usaidizi nyumbani, wazazi waone kweli mnawasaidia. Sio tena tunakupatia leo tuzo ya usaidizi alafu ukitumwa na mama unasema, nimechoka. Ukianza kusema nimechoka, tunamwambia mama, mwambie atuletee ile tuzo yetu, si ndio? Wangapi wanasema Mungu tusaidie, haya tuliyojifunza yawe sehemu ya maisha yetu na tuendelee kukutumikia wewe Mungu mpaka tutakapokuwa watu wazima, mpaka utakapokuja mara ya pili. Wangapi wanasema hivi? Bwana awabariki sana. Tusimame tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru, asante kwa ajili ya adventurers walioko hapa mbele, kwa ajili ya kutunukiwa tuzo za masomo ambayo wamejifunza. Tunaomba Bwana, katika tuzo tunazowapatia leo, iwe ni kielelezo tu cha tuzo ambayo utawavika wewe utakapokuja, tuzo isiyoharibika, tuzo ya uzima wa milele. Neema yako iwe pamoja nao, wasaidie, wajalie, watunze katika kuishikilia imani. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amina. Amen.
Tutaanza na kuwapatia vyeti, na wa kwanza kabisa ni Berenice Emmanuel. Berenice Emmanuel. Baada ya Berenice anafuata Nyamarwa. Nyamarwa. Baada ya Nyamarwa, Hopkins Jiandae Barnabas. Hopkins. Baada ya Hopkins, Promise. Baada ya Promise, Blessing Barnabas. Fidelis Travis. Fidelis Travis. El Shaddai. Azalia. Azalia Mng'ong'o. Brian. Christina. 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 Ona. Asnat. Asnat. Baada ya Asnat, Glory. Baada ya Glory ni Mwinda. Priska. Priscilla. Given. Fortunata. Jorini Mliwi. Jolin. Miriam. Natalia. Laulin. Esther Wambula. Elin Edward. Joshua. Nathan Wanjala. Jonathan Wanjala. Praise. Swaum. Tunamshukuru Mungu kwa walimu. Basi nitawataja tu majina walimu ambao pia wamekuwa wakishughulika na wa adventurer. Nyinyi hatutawapatia vyeti kwa sasa. Tumekuwa na Aida Mwakalinga ambaye hayupo, lakini amekuwa msaada mkubwa, ambaye pia ni katibu. Lakini mwalimu mmojawapo ambaye ametusaidia katika darasa hili ni Kefrin, lakini mwalimu mwingine ni Tumaini ambaye pia tumekuwa pamoja naye katika hili darasa, pamoja nami Dora Kilave. Sasa tunaingia wakati wa tunzo.
Na sasa tunawatunuku tuzo ya maombi. Tumewafundisha kuomba kwamba kila kitu katika maisha ni kumtanguliza Mungu. Wa kwanza tutakayeanza naye, mtajipanga hapo nikiwataja majina, Berenice Nyamwinda Hopkins. Berenice Nyamwinda Hopkins. Promise, Blessing pamoja na Dylan. Travis Eshadai Azalia Ngongo. Simame hapo hapo. Brian Christina Asnat. Brian Christina Asnat. Glory Mwita Nyimwinda Priscilla. Okay, Given. Given. Fortunata Joelene Mariam. Natalia Lauren Edward Esther Wambula. Natalia Elin Edward Joshua Odhiambo Nathan Wanjala. Jonathan Wanjala Blaise Nyamalwa. Swaum Jafet.
Wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao kufundisha, tunaomba hapa kwa ajili ya picha. Na nyie sogeni hapa adventure ili mpige picha. Wale wote ambao watakuwa na uniform tunawakaribisha wenye sare adventure.
Naomba vile vyeti vya Sauti ya Unabii visogee karibu hapa, karani wa kanisa, wazazi na wageni wetu ambao wamekuja leo na mkurugenzi wetu wa idara ya vijana. Mkuu wa shule naomba msogee hapa mbele na mkurugenzi wa idara ya vijana wa jimbo letu la Mashariki kati mwa Tanzania. Jamani, hii nayo tunaifanya hapa sio sehemu ya idara ya vijana, lakini kwa kuwa tumetembelewa na wakurugenzi wetu tumewaomba watusaidie kugawa vyeti kwa wanafunzi ambao wamesoma masomo ya Sauti ya Unabii na kumaliza sehemu ya kwanza. Wale wanafunzi wote ambao wameshiriki kusoma masomo ya Sauti ya Unabii darasa la 7, tafadhali sana ukisikia jina lako njooni msimame hapa hapa karibu hapo. Ukisikia jina lako njoo uchukue cheti chako haraka kuokoa muda.
Kama unakumbuka kwamba ulisoma seti zote 20, zote 20, karibu hapo. Karibu wakurugenzi na mkuu wa shule hapa, karibu tuwapatie vyeti vijana wetu wa darasa la 7. Wazee wa kanisa popote pale mlipo, njoeni tu na karani wa kanisa. Karibuni, karibuni, tuwape mkono vijana wetu kwa kuwapongeza. Mkuu wa huduma, mkurugenzi wa idara ya huduma, Mzee Ndereka na wazee wa kanisa, karibuni, karibuni jamani. Karani wa kanisa njoo, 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 njoo endelee na shughuli yako hapa.
Basi mtu wa kwanza ni Angela Prosper Tarimo.
Wazee wa kanisa hapa. Haya, wewe endelea kuita.
Mtu wa kwanza ni Angela Prosper Tarimo. Wa pili ni Gladwin Musa Harun. Wa tatu Eli Glory Shilole Marco. Gladwin Musa. Gladwin Musa. Gloria Paulo Mkumbo. Naomi Praygod. Maureen George Luswema. Marianne Marcelino. Grace Njaba. Nilma Lazaro. Pris Kanziku. Alice Mosh. Jaron Tito. Yasiri Mzava. Sospita Bunzari. Simon Luoga. Semfari Jeje. Raiford Songorwa. Prosper Namtunga. Prisley Maleo. Michael Mwingira. Magesa Machugu. Johnson Ngalawa. Kizindalo Sai. Ikram Masinde. Gregory Mdima. God Bless Mpugusi. Fanuel Makona. Elisha Chida. David Joseph. Badi Selemani Badi. Ashraf Idi. David Meda. Daniel Nyamkomo.
Alois Venance, Allen Mkambuku, Mission Moses Fumbuka, Munubi Mshola, Priscilla Gamba, Rachel Ngomoi, Rahel Kimbe, Sara Pugutu, Valentina Maulidi, Debora Maneno, Elia Mwilongo, Josephine Mbaga, Fausta Msuya, Gladwin Harun, Alice Mosh, David Meda, Elia Mwilongo.
Basi kwa nafasi hii nimkaribishe mkuu wa shule, nimwachie mic hapa wakati wale wa Madam Lydia na ile timu yako. Tafadhali, ndio muda umekaribia karibia. Karibu mkuu wa shule.
Bwana ni mwema wakati wote. Inaonekana tunaelekea jioni na hivyo utulivu unapungua na uchovu unaingia. Lakini basi nichukue nafasi hii kuwashukuru wazazi wachache ambao bado wamebaki kwa niaba ya wazazi wote kwa namna ambavyo mmeendelea kutuamini kushirikiana pamoja nasi katika malezi ya vijana. Sisi tumeamua kwamba kila mwaka tutakuwa na siku tatu za mahafali kama ilivyo kawaida kwa shule zetu. Na leo ni siku ya pili baada ya kuanza jana, na leo ni mahafali kwa ajili ya mambo ya kanisa. Ndio maana tumetoa pini, tumetoa nishani, lakini pia na vyeti, na tumehitimisha na vyeti vya sauti ya unabii. Kwa hiyo tutaendelea kila mwaka kuweka program tofauti tofauti za kanisa na kutoa vyeti na tuzo kwa yale mambo ambayo yanastahili kufanyiwa hivyo. Lengo letu ni kulea vijana katika mtazamo wa kanisa, kwamba vijana wanaotoka hapa basi watoke wakiwa wameiva, wakiifahamu kanisa vizuri, na tunaamini ya kwamba wakitoka hapa wanaifahamu vizuri kanisa, basi hao watakuwa ni washiriki wa kudumu kanisani. Lakini pia tumetoa vyeti vya sauti ya unabii kwa hatua ya kwanza. Tunajipanga mwakani watapata cheti cha advanced. Kwa hiyo tutaanza mapema na tutajiandaa kwa namna hivyo. Na hivyo tuendelee kushirikiana pamoja. Kwa wale ambao walikuja kushuhudia mahafali haya na labda hawana watoto, tunawakaribisha. Watoto wa darasa la 5, la 6 na la 7 tunawapokea bweni, lakini walio chini ya hapo tunakuomba ukae naye.
Lakini kama ni lazima umlete, basi utatuandikia barua kwa nini unataka huyo mtoto mdogo akae hapa. Lakini tunaamini ya kwamba sisi tunayo nafasi ya kuwalea. Kwa hiyo ninawashukuru sana wazazi kwa ushirikiano huo, na tuendelee kushirikiana katika malezi ya vijana wetu, na Bwana wabariki sana wote mlioshiriki, tunawashukuru. Na siku nyingine tena karibuni kwa ajili ya kuendelea kushirikiana na sisi. Kesho ni sehemu ya mahafali, sehemu ya mwisho ya mahafali yetu. Mahafali yataendelea na siku ya kesho ni mahafali ya kiserikali, lakini tunawakaribisha wazazi wote wa wanafunzi wa darasa la 7 ili wahudhurie katika mahafali hayo. Nimepata pia taarifa kwamba mgeni wetu rasmi, kama ilivyo ngumu kwa viongozi wa serikali kupatikana kirahisi, basi inaonekana nimepata taarifa muda huu kwamba atawakilishwa na mkurugenzi wa elimu. Huyu anaitwa Luabwena Mutahabwa. Ni msaidizi wa karibu sana wa katibu mkuu na ndiye atakayeshiriki nasi katika mahafali hayo ya kesho. Na hivyo ninawakaribisha sana katika mahafali ya kesho, na Bwana awabariki.